Moja ya habari iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wengi, lakini pia fans wa muziki kutoka Afrika, ni hii ya uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa rapa kutoka Afrika ya Kusini aka au Aka wanavyopenda kumuita hivyo. So habari hiyo inaeleza kuwa polisi wa Afrika ya Kusini wamethibitisha kukamatwa washtukiwa sita wa mauaji ya rapa Kiernan Forbes maarufu kama AKA, na kusema miongoni mwao ni mastermind aliyeandaa mpango mzima wa kuweza na kuweza kulipa wauaji wote walioshiriki tukio hilo ambao ilikuwa ni Februari 10, 2023. Ni mwaka jana tu mwezi wa pili. So waziri anayehusika na idara ya polisi Bheki Cele amesema watu hao sita watafikishwa mahakamani Alhamis hii Februari 29, ambapo mwenye umri mkubwa kati yao ana miaka 36. Wa kwanza ni mastermind huyo au mwandaaji mkuu, lakini wa pili au watumia bunduki walikuwa wawili, watoa taarifa wawili, na mmoja wa mwisho ni aliyehusika kutafuta silaha na magari. So Waziri Cele yeye amesema miongoni mwa waliokamatwa wamewahi kuhusishwa na baadhi ya mauaji ya kutisha ambapo walikimbilia nchi jirani ambayo zamani ilikuwa inaitwa Swaziland lakini sasa hivi inaitwa Eswatini. So na huko walikokimbilia ni lengo la kujificha, lakini tayari wameshakamatwa na taratibu za kuwarejesha South Africa zilishaanza kufanyiwa kazi. Pamoja na kwamba polisi wamesema hawatazungumzia nia ya mauaji hayo, imefahamika kwamba wauaji walianza kumfuatilia Aka kuanzia anawasili uwanja wa ndege wa Durban hadi kwenye mgahawa ambapo ndipo umauti ulimkuta kwa kuuliwa. So polisi imesema uchunguzi umeonesha watuhumiwa ambao wote wana umri chini ya miaka 36 na walilipwa ili kumuua Aka, lakini hakuna sababu iliyotajwa, hivyo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho Februari 29, 2024 kama nilivyokuambia. So washtukiwa hao ambao pia wapo rumande mpaka sasa hivi, wawili walikuwa na hasira na walifyatulia risasi kadhaa, wengine wawili walipewa kazi ya kumfuatilia tu Aka. So mmoja alipewa kazi ya kutafuta bunduki ambazo zilitumika na mmoja ndiye aliyekuwa mchora ramani wa tukio, yani mastermind. So wote hao sita wanashikiliwa na polisi wakituhumiwa kupiga risasi ambazo zilisababisha vifo vya watu wawili akiwemo rapa Kiernan Forbes aka Aka pamoja na rafiki yake Tobelo au Tibbs jijini Durban Februari 10, 2023. Of course South Africa ni moja kati ya nchi zinazotajwa kuwa na mauaji mengi ya risasi yanayohusu visa vya kimaisha of course na wizi, ambapo Aka sio star wa kwanza kabisa kuuawa kwa risasi, kwani mwaka 2007 star wa muziki wa reggae Lucky Dube kutoka South Africa pia aliuawa kwa kupigwa risasi tatu na majambazi baada ya kushindikana kwa jaribio la kumuibia gari lake, na wakati akishusha watoto wake kwa ndugu. So hizi ni update na taarifa mbalimbali ambazo sisi siku zote zinatufikia hapa ndani ya Kiswahili TV. Tayari tumeshagundua chanzo, lakini pia watuhumiwa waliohusika katika tukio au jaribio la kumuua msanii Aka kutoka South Africa tayari wameshashikiliwa, ni watuhumiwa sita na wote bado ni vijana wadogo sana. So wote wameshikiliwa na polisi na mambo mengine yaendelea. Siku ya kesho ya tarehe 29, siku ya Alhamisi, basi itakuwa ni siku ambayo watapandishwa kizimbani, watapandishwa mahakamani ili tujue nini hitimisho la kesi hii. Mimi naitwa Moni himself na hii hapa ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.